Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na nimewambia kwamba nitawaletea hapa maoni ya watu mawili matatu, kitu gani ambacho watu wamezungumza baada ya jana GIGY Money bwana kuwa amefanya birthday party ya mtoto wake ambaye ni Maira, anatimiza miaka 6, na katika video zote ambazo zilikuwa zimepostiwa na GIGY Money zikionyesha tukio lile jinsi ambavyo lilikuwa, hiyo party ilivyoenda, watu wageni waalikwa waliokuwepo, lakini katika wale watu baba wa mtoto MOJAY hayupo. Watu kiukweli wamekuja kuweka maoni yao mbalimbali kuhusiana na hicho kitu, ambapo huyu hapa anasema kwamba jamani, mbona MOJAY hayupo? Yakaja akasema sheria ichukue, anasema kwamba sheria ichukue hatua kwani soft drink hakuna. Manake huyu pia amezungumzia issue nzima ya kwamba Maira alikuwa anakataa ile champagne ambayo mama alimpatia. GIGY Money alikuwa anampatia mtoto wake champagne, alafu Maira kama akawa amekataa fulani hivi. So huyu hapa anasema kwamba anasema sheria ichukue hatua kwani soft drinks hakuna, kwa sababu kwamba hiyo ni nani alcohol champagne. Anasema ipo kama juice tu, acha ushamba wewe, kwa sababu kwamba hiyo ni champagne ni nani, kwamba hiyo ni champagne nani alcoholic. Yakaja akasema pole, hiyo sio pombe, ondoa ushamba. Yakaja akasema ondoka kwenye mitandao, mshamba mkubwa wewe, hiyo ipo kabla hata simu za mkononi hazijaingia Tanzania, wewe mpaka leo hujui. Yakaja akasema pole yako, eti sheria ichukue mkondo wake, kwani hujui kuwa ni nani alcoholic hiyo? Mshamba ni mzigo. Yakaja akasema sheria gani sasa wakati ni champagne isiyokuwa na kilevi, kwa sababu kwamba hata energy drink under age ni kosa jamani. Yakaja akasema pia kwamba mbona anampa pombe mtoto? Yakaja akasema hiyo sio pombe jamani, kabla hamjaonesha ushamba wenu hadharani muwe mnasoma comment kwanza, kwa sababu kwamba wewe ndo mshamba wa champagne. Anasema hiyo sio pombe. Mwingine pia akaja akasema kelele we kenge, nimemjibu aliyeshangaa. Anasema kwamba umeandika nini wewe kenge? Okay, hapo watu wameanza kujitukana. Huyu akaja akasema kwamba baba hajatokea kwa sababu anijua akili ya mama yake, kaona cha kulewa lewa niendeko kufanya nini? Kwa sababu kwamba mimi ninavyompenda huyu mtoto anajitambua sana. Anasema kwamba ijapokuwa anapewa na mama yake, ila hakuwa na uhakika ni kitu hicho kama kinamfaa mpaka alipohakikishiwa kuwa ni juisi. Huyo mtoto ni bright mno, so anatambua mama yake kwamba ni mnywa pombe, ndio maana amekataa champagne. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema Sasha ni mrembo mno. Huyo akaja akasema GIGY Money leo kidogo katufurahisha, hajavaa nguo ya uchi. Anasema sijui kwa huko nyuma, ndio maana kwamba ndio mama anavyotakiwa. Anasema kwamba kidogo mtoto hata akimwambia vaa hivi naye anakuelewa. Kwa sababu kwamba mtoto huyu amelelewa, nimeshtuka na kushangaa na hakupokea, maana alikatazwa usiguse vinywaji vikali. GIGY Money, Mungu amuongoze katika maelezo ya mwanao, katika maelezo au katika malezi ya mwanao nini. So huyu hapa anasema huyu mtoto ameshtuka na kushangaa na kutopokea kwa sababu GIGY Money alishamzuia kwamba hakuna kupokea vinywaji vikali. Huyu akaja akasema kwamba GIGY Money sio mjinga, anasema kwamba ampe mwanae pombe, ila nimependa uwepo wa Sasha, mtoto wa Sugu. Baba mtoto hata asipokuwepo sio shida. Huyu akaja akasema mnaosema ni pombe hivi kwani hana akili huyo mama mpaka ampe mtoto wake pombe? Vitu vingine ulizeni kwanza jamani. Kwa sababu kwamba hata kama ni energy drink under age ni makosa jamani. Huyu akaja akasema kwamba MOJAY anajua kuwa kuna happy birthday ya Maira kweli? Mbona hajatokea? Yakaja akasema happy birthday to you Maira. Yakaja akasema kwamba nimeipenda hii kwa sababu kwamba alijua mama anampa kamnyweso. Huyu akaja mwingine akasema kwamba mama anajitambua sana, hajataka kwamba hajataka kumwalika baba, akaja akaleta shari. Okay, tuangalie jamani hapo videos.
Twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi.
More for Myra. Happy birthday to